Aha, habari za saizi, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa channel ya Bongo Shaz TV. Karibu tena katika kipindi cha AfyaSession ili tuweze kukumbushana, kujifunza na kuelimishana mambo mbalimbali kuhusiana na afya. Kwa siku ya leo ningependa tuweze kukumbushana faida za kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu kina faida nyingi sana katika mwili wa binadamu kwa sababu kitunguu saumu kina arsini. Kitunguu saumu kimesheheni madini mbalimbali kama vile phosphorus, zinc, potassium na magnesium. Lakini vile vile kitunguu saumu kina vitamini C na vitamini K, kuna folate, kuna niacin na thiamine pia hupatikana kwa wingi kwenye kitunguu swaumu. Na hizi ni miongoni mwa faida zinazopatikana kwenye kitunguu swaumu. Faida ya kwanza, kuondoa kikohozi na mafua. Vitunguu swaumu vina uwezo wa kuondoa ama kuzuia kikohozi na maambukizi ya mafua. Ni nzuri pia kama utatumia kwa kula wakati tumbo ni tupu kabisa, yani kama utatumia pindi ambapo bado hujatumia au hujala chochote. Faida ya pili ni nzuri kwa afya ya moyo. Arsini au compound inayopatikana katika kitunguu swaumu husaidia kuzuia ama kupunguza cholesterol na hivyo kuepusha presha na kuitunza afya ya moyo. Faida ya tatu, kuongeza kinga ya mwili. Kitunguu saumu huongeza kinga ya mwili na kuzuia uharibifu wa DNA. Zinki inayopatikana katika kitunguu swaumu vikiambatana na vitamini C kuzuia ama kupambana na maambukizi na hivyo kulinda kinga ama kuongeza kinga ya mwili na kuilinda DNA. Faida ya nne, kuboresha afya ya ngozi. Kitunguu saumu husaidia kuzuia chunusi, kupunguza makovu ya chunusi, vidonda ama vipele na kuifanya ngozi yako kuwa nyororo yenye kuvutia. Faida ya tano, inazuia saratani na vidonda vya tumbo. Kitunguu saumu hulinda mwili dhidi ya mapafu, kibofu cha mkojo, tumbo, ini na saratani ya utumbo mpana. Na faida ya sita, kitunguu saumu hupambana na UTI na hivyo kuboresha afya ya figo. Juisi ya kitunguu saumu ina uwezo ya kupunguza ukuaji wa bakteria wa E. coli ambao husababisha maambukizi ya njia za mkojo, yani UTI. Pia husaidia kuzuia maambukizi mbalimbali dhidi ya figo. Kwa hizi baadhi ya faida ambazo nimekuletea kwa siku ya leo, natumai umejifunza kitu na umepata faida ya kutambua umuhimu wa kitunguu saumu. Nikualike na kukukaribisha kwa wakati mwingine katika kipindi cha AfyaSession na vipindi vingine vinavyopatikana katika chaneli yako pendwa ya Bongo Shaz TV, ili tuendelee kujifunza mambo mbalimbali na kujua jinsi ya kuishi vyema ukiwa na furaha na afya njema katika ulimwengu. Langu jina wananiita George Faro. Asante.